Jumapili nzuri kabisa ya tarehe 29 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema wananchi tunaanzia hapa. Ni Yanga versus Zanaco, mechi ya kirafiki live kupitia uwanja wa Benjamin William Mkapa leo wakicheza dhidi ya Zanaco katika mchezo ule wa kirafiki siku ya Mwananchi. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kusimamisha nchi leo kwa Mkapa, yasema ni zaidi ya mtoko na burudani. Milango kufunguliwa kuanzia saa 3 asubuhi, nyota watua. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Koffi Olomide akiwa ametua Tanzania kwa ajili ya kutumbuiza siku ya Mwananchi. Habari nyingine nasema mabingwa wa CAF kukipiga Simba Day. United ilivyozidi Kete City kumnasa Ronaldo. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema ni wananchi leo. Leo ikiwa ni siku ya wananchi katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni sherehe kubwa kabisa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wakitambulisha jezi mpya pamoja na wachezaji wao wapya kwa ajili ya msimu wa 2021 2022. Na habari nyingine nasema Simba Queens waanza vizuri kufuzu CAF. Simba warejea kwa makundi. Na habari nyingine nasema Wizkid aachia Deluxe Edition. Kipenga Miyeyusho waanza kutambiana. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga hakuna kulala, kutingisha nchi leo, mastaa wapya hadharani. Miquissone mfungaji wa bao la Simba katika mechi ya nusu fainali amekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema maskini Arsenal, sehemu ikiwa ni sehemu ya 22. Na habari nyingine nasema Ronaldo alivyobadili upepo. Gazeti linasema maskini Arsenal ikiwa ni sehemu ya 22, lakini jana imeweza kutena kupigwa hamsa na Manchester City. Hao ndio Arsenal ambao kwa kweli wana hali ambayo si nzuri hadi sasa, wako nafasi ya 22 huko chini kabisa katika msimamo wa ligi ya Uingereza. Taifa Cup hiyo. Haya. Na habari nyingine nasema Mtibwa Sugar ya komba mastaa kibao. Tunataka kuirudisha Mtibwa Sugar katika ramani yake iliyokuwepo, na ndiyo maana tumefanya usajili kwa umakini. Hao ni Mtibwa Sugar wakiwa wameweza kuongeza mastaa kibao. Mopao awasili, ipo katika habari picha ndani ya gazeti hili la Mzalendo, akiwa amependeza kwelikweli, akiwa amepokelewa na wananchi, akiwepo Haji Sunday Manara. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wananchi njooni mpate burudani leo. Mokoko kuikosa siku ya wananchi, Yanga ikicheza na Zanaco. Na habari nyingine nasema Kibu kimeeleweka Simba kutambulishwa rasmi. Ni Kibu Dennis, mchezaji aliyekuwa akipiga na Mbeya City, sasa ni rasmi ni mwana Msimbazi, rasmi ni mwekundu wa Msimbazi. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya Koffi Olomide na uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ukiwa umejazwa watu wakiwa wamevaa jezi za kijani na njano. Basi huenda leo ikawa namna hiyo kutokana na kuwepo na burudani mbalimbali. Basi uwanja unatarajiwa kujaa kwelikweli Hadi sasa tiketi zikionyesha kuwa zimeweza kununuliwa takribani zote. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema tunawasha wananchi, ni Yanga versus Zanaco leo kirafiki saa 11 kamili jioni. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kuwa kama ifuatavyo: Johora, Juma, Jobo, Nondo, Bryson. Katika upande wa kiungo atakuwepo Moloko, Feitoto, Mauya, Ambundo, na katika upande wa ushambuliaji wapo Mayele na Makambo. Kwa Simba hii moto utawaka. Tusubiri tuone pale ligi itakapoanza. Lakini Simba tayari washaanza kuonyesha makali yao huko ugenini walipokuwa katika pre-season wakicheza michezo ya kirafiki na kutoka sare michezo yote miwili. Premier League leo Jumapili, Wolves versus Manchester United saa 12:30 jioni, uwanjani Molineux. Na kurasa wa mwisho gazeti hili na habari nyingine nasema CR7 kaja. Haya, mambo yamekuwa si mambo. Manchester United sasa inazidi kunoga na yenyewe. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema du tena Arsenal yapigwa mkono, Arteta akaa pabaya. Tumalizie na gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema litakufa jitu, Mopao atikisa daa, Manara asimamia show, Makambo Juma waahidi furaha, Senzo asema njooni muone timu ya makombe. Haya bwana, hii ndio Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba wasema tulieni, tutawafurahisha. Simba Yanga warudi daa na ndege moja. Ni wale waliokuwa Morocco sasa wakirejea Tanzania. Na habari nyingine nasema siku ya wananchi, jishindie tiketi ya kuingia uwanjani ukikutwa na gazeti la Sport Extra leo. Habari nyingine katika gazeti nasema mastaa Yanga wapewa siku 30. Ni siku 30 za nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na hili ndio gazeti Sport Extra Jumapili ya leo tarehe 29 mwezi wa 8 2021 likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti, ambayo ikiwa ni siku maalum kabisa kwa siku ya wananchi, ambayo siku leo nchi inapambwa na kijani na njano. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.